Kumpokea Roho Mtakatifu ni shauku au kiu ya moyo wako au nafsi yako. Kama ukiwa na shauku, ukiwa na kiu, ukiwa na njaa ndani ya moyo wako kwamba natamani kukutana na Roho Mtakatifu, natamani kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo shauku ndio itakayokufanya uweze kupokea Roho Mtakatifu. Bila kuwa na shauku, hauna kiu, hauna njaa, huwezi kupokea Roho Mtakatifu. Amina. Biblia inasema wale wenye kiu ndio wanaoshibishwa na wale wenye njaa ndio wanaotoshelezwa. Amina. Wengine wameshindwa katika maisha yao kwa sababu hawana kiu ya jambo fulani katika maisha yao. Ukiwa na kiu inakutazamisha kwenye jambo kabla haujalifikia lile jambo. Kwa hiyo inakusukuma hata kama mazingira hayaruhusu, lakini ile kiu iliyomo ndani yako ndio inayokusukuma kuweza kupokea kile kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ndani yako kwamba mwaka huu unatamani kumiliki kiwanja. Kwa hiyo ile shauku yako ndio itakayokusaidia kukufikisha kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo hata ukikutana na mazingira yanakataa, lakini ile shauku yako inaendelea kukuchochea kuelekea kule. Kwa hiyo hata kama mazingira yaruhusu, unaona uwepo wa Mungu haupo, unaona nguvu ya Mungu haipo, lakini kwa sababu una shauku ya kukutana na Roho Mtakatifu, kweli utakutana na Roho Mtakatifu, utajazwa Roho Mtakatifu, utafurika Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anajua kama una shauku juu ya jambo fulani, usipotimiziwa unaweza ukavunjika moyo sana na ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama labda mtu amepanda yuko juu, alafu ile ngazi ikakatika, nini kinachotokea? Kwa sababu shauku ndio inayotushikilia tukiwa pale juu. Tunahitaji kutimiziwa jambo fulani, ile shauku imetuweka pale juu. Kwa hiyo tusipotimiziwa ni kama ngazi imevunjika. Kwa hiyo maumivu yake ni makali sana, na Mungu hawezi kutuumiza. Anatupa ile iliyo shauku ya mioyo yetu.